Mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich ameripotiwa kuomba mkutano wa dharura na wanaomsimamia mwanasoka Lionel Messi ili kujadili juu ya makubaliano ya uwezekano wa mshambuliaji huyo kujiunga na The Blues. Kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Metro nchini Uingereza, Abramovich anataka kuhakikisha anamnasa mchezaji huyo ambaye kwa sasa yuko huru, na endapo atamnasa basi atakuwa ameokota dodo katika mnazi, hasa kwa mchezaji kama Messi. Chelsea, mabingwa wa kombe la UEFA Champions League, wanaamini watamchukua mshambuliaji huyo hatari ili kuongeza nguvu katika kikosi chao. Abramovich anafanya jitihada hizo ikiwa ni katika wakati ambao klabu ya PSG ikitajwa kuwa huenda inakaribia kuinasa saini ya mchezaji huyo kutokana na kuwepo kwa tetesi kuwa tayari wamekwisha kuanza mazungumzo naye. Kwa upande wa Manchester City, wao wameweka wazi kuwa wamejiondoa katika mbio za kutaka kuinasa saini ya mchezaji huyo. Meneja wa Man City Pep Guardiola, ambaye alifanya kazi na Messi tangu mwaka 2008 hadi mwaka 2012 huko Camp Nou Barcelona, anasema walitamani kuinasa saini yake, lakini tayari kumekuwa na ugumu kutokana na ughafla wa taarifa za Messi kutoendelea na Barcelona, huku wao wakiwa wamekwisha kwenda mbele zaidi kwa kutumia fedha nyingi kumsajili Jack Grealish kutoka Aston Villa. Tumetumia pound milioni 40 kwa Jack Grealish, tumelipa pound milioni 100. Atavaa jezi nambari 10 kwa sababu tulishawishiwa na Grealish na tuliamini kuwa Lionel Messi angeendelea na career yake huko Barcelona. Kwa hivyo sasa hayuko katika mawazo yetu. Mhispania huyo Guardiola ametoa kauli hiyo akiwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Sikuzungumza na mchezaji huyo au rais, kwa hivyo sijui nini kimetokea, lakini kama msaidizi wa klabu ningependa kumuona angemalizana nao tu, lakini klabu pia inahitaji kuwa endelevu na kile kilichotokea mwaka huu hakikuwa kizuri kutokana na janga la corona. Kama shabiki wa soka nashukuru sana kufanya kazi na mchezaji wa aina yake ambaye nimewahi kumuona maishani mwangu. Namshukuru kwa mataji aliyonisaidia kupata tukiwa Barcelona, kunisaidia mimi binafsi, kunisaidia kwenda Munich na kisha England. Amesikika Pep Guardiola. Habari hizo zinatajwa kuwa ni za kuhuzunisha hasa kwa mashabiki wa Manchester City, hasa wale ambao walikuwa na matumaini ya kumnasa mshambuliaji huyo klabuni kwao na pengine labda kuwa tishio zaidi kwa mahasimu wao Manchester United. Huko Barcelona, mshambuliaji wa Barcelona Antoine Griezmann amekutana na wakati mgumu kutokana na mashabiki wao ambao wamemzonga baada ya kujitokeza mazoezini siku ya jana Ijumaa, wakimtuhumu kuwa yeye ndiye chanzo cha kuondoka kwa Messi. Mashabiki hao wanaamini kuwa kitendo cha kuendelea kuwepo kwa Griezmann na baadhi ya wachezaji waliotajwa kuuzwa ili kuipatia fedha timu hiyo kuweza kujiendesha na hata pengine labda kumbakisha Messi ndiko kumefanya mshambuliaji huyo Lionel Messi atimke zake. Wachezaji waliotajwa kuuzwa ni pamoja na Antoine Griezmann, Ousmane Dembele pamoja na Miralem Pjanic. Taarifa zaidi zinasema kwamba hakuna nyota yoyote ambaye anaonekana kama ziada katika mahitaji ya Barcelona ambaye anataka kuondoka katika klabu hiyo, wakati vilabu vichache sana vinavyoweza kumudu gharama pamoja na mishahara yao. Wakati huo huo, janga la corona likizidi kuwa linaathiri karibu kila timu. Griezmann anaaminika kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanachukua kiasi kikubwa cha fedha katika klabu ya Barcelona, ambapo anatajwa kuchukua kiasi cha pound za Uingereza kati ya 590,000 hadi 795,000 kwa wiki, na kumemfanya kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa zaidi katika mpira wa mguu ulimwenguni. Griezmann na baadhi ya wachezaji katika klabu ya Barcelona hawakuwa tayari kupunguza mishahara yao ili kuisaidia Barcelona, hasa katika ukata uliotokana na janga la corona. Kwa hivyo mashabiki wanaamini kabisa kuwa Griezmann na wenzake wanastahili lawama kwa kuondoka kwa Messi, hasa ikizingatiwa kuwa kumekuwa na ugumu katika upatikanaji wa timu ambazo zinahitaji ama zimeonyesha nia ya kuwanunua wachezaji hao. Katika taarifa iliyoshtusha mashabiki wa soka duniani Alhamis jioni ya wiki hii, Barcelona ilitangaza kuwa haitoendelea tena na Lionel Messi mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa, baada ya kuitumikia kwa kipindi cha miaka 21 tangu alipojiunga nayo huko Catalunya. Lionel Messi, mshindi wa mara sita wa Ballon d'Or, alikuwa amefikia makubaliano ya ndani na timu ya Barcelona juu ya mkataba mpya ambao ungemfanya kuchukua nusu ya mshahara wake kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini mazungumzo hayo baadaye yakatibuka, huku mashabiki wa Barcelona duniani kote, hasa Hispania, wakisikitishwa katika wakati ambao baadhi ya viongozi wa Barcelona wakionyesha kujutia kutokana na uwepo wa sheria inayodhibiti matumizi ya fedha kwa vilabu vya La Liga. Mpaka sasa wapenzi wa soka wanaendelea kujiuliza ni wapi ataelekea mwanandinga huyu, huku mashabiki wa Chelsea wakimwomba Mungu awatendee miujiza kwa kuwaletea Messi katika klabu yao. Wachambuzi wa soka nao wanasema endapo Messi atajiunga na ligi ya EPL huko Uingereza, kutaifanya ligi hiyo kuchangamka zaidi na huenda kukaifanya Chelsea ambayo hivi karibuni wameonekana kufanya vizuri kiasi cha kuchukua klabu bingwa Ulaya, kutawafanya wakamate usukani wa ligi hiyo na ligi nyingine, na pengine labda kuondosha ufalme wa vilabu vya Liverpool pamoja na Manchester City ambao hivi karibuni wameonekana kuwa mstari wa mbele wakichuana kuchukua ubingwa wa EPL. Sasa najiuliza tu kuhusiana na mashabiki wa Manchester United, Arsenal, Liverpool, Manchester City wenyewe, sijajua sasa watakuwa wanazungumza nini kwa taarifa hizi endapo Messi kweli atatua pale Chelsea. Endapo mchezaji huyo atatinga katika jiji la Paris na kujiunga na klabu ya PSG, huenda klabu hiyo ikawa tishio zaidi, hasa kutokana na kuwa na wachezaji tishio akiwemo Kylian Mbappe, Neymar Jr, lakini pia Messi mwenyewe na uwepo wa Sergio Ramos ambaye amejiunga na klabu hiyo hivi karibuni tu. Wakifanikisha kumnasa Messi, PSG wataingia katika rekodi ya dunia katika soka kwa kunasa wachezaji muhimu wakiwa huru bila ada ya uhamisho, akiwemo Sergio Ramos ambaye anatokea katika klabu ya Real Madrid, na hiyo ni baada ya mkataba wake kuwa umekwisha. Madrid wanadai kuwa Ramos mwenyewe ndiye alikwamisha kusainiwa kwa mkataba mpya ambao ungemfanya kusalia klabuni hapo, jambo ambalo Ramos mwenyewe amelipinga. Ramos anasema kuwa hakupewa muda maalum ama deadline ya kusaini mkataba huo, na hivyo alikuja kushtuka tu baada ya kuambiwa kuwa hawatoweza kuendelea naye tena kutokana na kuchelewa kusaini. Rais wa klabu ya Real Madrid Florentino Perez Rodriguez akaamua kumtakia maisha mema na klabu ambayo atajiunga nayo. Tulimpa mkataba na alikuwa na tarehe ya mwisho ya kusaini, lakini hakukubali. Hata hivyo, hii ni nyumba yake na tunatumai kuwa atarudi salama katika wakati na nafasi nyingine. Alisikika Florentino Perez Rodriguez ambaye ni rais wa klabu ya Real Madrid. PSG wakaona isiwe shida, wakamsaka na wakafanikiwa kumuingiza kundini kujiimarisha kwa ajili ya mapambano. Wachezaji wengine ni Gianluigi Donnarumma, goalkeeper wa timu ya taifa ya Italy ambaye PSG wamemchukua akiwa huru akitokea klabu ya AC Milan ya nchini Italia. Mchezaji mwingine ni Georginio Wijnaldum, mchezaji wa timu ya taifa ya Uholanzi aliyekuwa na klabu ya Liverpool na sasa yuko katika miamba hiyo ya Ufaransa, yani PSG. Baadhi ya mashabiki wameamua kumfuata Lionel Messi katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii hasa huu wa Instagram na kuweka emoji za machozi wakimaanisha kuwa wanalia, na hapa wamekusudia kumfikishia ujumbe kwamba wamehuzunika na kile ambacho kimetokea. Baadhi yao wakimsihi kubaki Barcelona, ikiwa ni jambo ambalo tayari haliwezekani tena. Tafadhali rudi, tafadhali baki Barcelona. Ni baadhi ya comments katika comments zaidi ya 178,600 ambazo zinapatikana katika posti ya mwisho ambayo Messi ameposti. Ni siku tatu tayari zimepita, hajaposti tena aidha picha ama maneno yoyote yale. Kwa sasa tunaishia hapa, tukipata taarifa zaidi pia tutaendelea kukujuza, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti SNS kupata taarifa kila wakati, na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza muda wote ambao sisi tunakuletea taarifa. Mimi naitwa Harith Jaha.